Hongera ndugu mwenyekiti kwa kazi nzuri ambayo umeifanya wewe na vijana wako. Hongera sana.
Asante sana, nakushukuru sana. Asante sana.
Sawa. Mimi ningependa kuuliza maswali machache sana.
Ndio.
Watanzania wanatamani kufahamu machache.
Ndio.
Je, vijana ambao wamehitimu tutegemee nini baada ya kuhitimu kwao?
Maarifa yale ambao wameyachota wakiwa chuoni wanaenda kutumia katika jamii. Kwa kweli vijana hawa wameokwa kimaadili, wameokwa kiviongozi. Ninaamini watakuwa raia mwema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na raia wema wa Afrika. Kwa hiyo ni matumaini yangu vijana wenzangu ambao wamepata elimu wataenda kutumia kwa maslahi mapana ya jamii yetu.
Kwa upande wa hao vijana sasa, tutegemee nini kutoka kwao kwenda kwa rais wa Tanzania? Nini mchango wao?
Vijana hao mchango wao mkubwa ni kuwa wazalendo. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, mnyonge hatumnyonge haki yake tunampa hapa hapa. Sote tunaona Mheshimiwa Rais halali anazunguka usiku na mchana katika kutafuta fursa ya kuletea Watanzania maendeleo. Sasa vijana wameelimika, ndio maana umeona wingi wa watu, kila mtu anasema Samia mitano tena. Nataka nikwambie dada yangu, kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila siku unaona ajira, unaona ualimu, unaona sekta ya afya. Sasa dunia ni bahari yenye mawimbi makali sana. Ukikubali kuyumbishwa kwa upepo wa tuhuma na lawama, chombo chako kitazama. Tunamtaka mama yetu Samia Suluhu Hassan aendelee kukanyaga.